Ukiongelea movie ya KIPESILE kwa wakati huu, mtu ambaye anaonekana kushikilia sana movie hii basi anakuwa ni baba yake na Halima, lakini pia anakuwa pamoja na Doli. Watu hawa wamekuwa ni watu ambao wanaipendezesha sana movie ya KIPESILE mpaka mashabiki wengi sana mmekuwa mkiwapenda. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unamkubali sana baba yake na Halima, lakini pia na unamkubali sana shemeji wa Wakenya ambaye ni Doli, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza siku hii ya leo. Mara ya mwisho ni kwamba tumemuona KIPESILE akiwa na mgogoro mkubwa sana na mama yake, na KIPESILE akitaka kuongea na mama yake kwa maongezi ya amani tu, lakini mama yake kwa sababu anajua kabisa ana makosa, alimuua babake na KIPESILE, basi anakuwa anamuogopa mwanaye kwa kuamini kwamba basi mwanaye anaweza akamfanya kitu kibaya, na anaamua kuondoka na kupaa zake na ungo na kwenda huko. Hofu ya mama KIPESILE ni kwamba anaogopa kwa sababu anafahamu kabisa kwamba nguvu zake yeye bado hazimfikii mwanaye KIPESILE na nguvu kumpita mamake, na ndio maana mamake anakuwa anamuogopa sana KIPESILE. Na muda huo ni kwamba mamake KIPESILE amegeuka kuwa comedian katika movie hii, anajaribu katika namna moja au nyingine kusimulia au kutuchekesha katika uwezo wake ambao anautumia. Mashabiki wengi sana najua mlifurahi sana pale ambapo mama yake na KIPESILE alikuwa akimtapeli yule mzee kwenye simu kwa kudai kwamba basi binti yake anaumwa sana, hivyo aweze kutuma pesa ambayo itatumika kwa ajili ya matibabu ya kumbandika pituu kichwani. Tunafahamu kabisa pituu ni vidonge vya kuzuia ujauzito. Sasa pituu pamoja na magonjwa ya ubongo vinaingilianaje? Ni kweli kabisa katika kipindi hichi mama KIPESILE ametupiga na kitu kizito kichwani, ametuchekesha sana na nafahamu kabisa kwamba mashabiki wengi mtakuwa mmefurahi, lakini pia mlifurahi kumuona mama KIPESILE akiwa anaonyesha uwezo wake wa upande wa pili wa kuchekesha. Pia tunafahamu kabisa kwamba mama yake na KIPESILE anajua sana kuigiza, lakini tulikuwa hatujafahamu kama mama yake na KIPESILE ana uwezo wa kuchekesha, lakini kwa jinsi hii ambayo tumeona, najua kabisa wengi sana mtakuwa mmefurahi tena na tena. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umefurahi sana kumuona mama yake na KIPESILE akituchekesha katika episode iliyopita, basi tuandikie hapo chini kwenye comment section ni kipengele kipi au ni neno lipi ambalo mama yake na KIPESILE aliliongea wewe likakufurahisha sana likakufanya ukacheka sana. Basi lakini pia tukiangalia katika upande wa pili ni kwamba Halima anaendelea kuonyesha roho mbaya kwa huyu bidada ambaye anaishi nyumbani. Halima anafikia mpaka kipindi anamnyima mpaka mavazi huyu bidada ambaye anakaa hapo. Ni namna gani ambavyo Halima anaonyesha kuwa na roho mbaya? Halima anatufundisha kwamba hatutaki kuwa na roho mbaya kwa sababu hata yeye mwisho wake utakuja kuwa mbaya. Mwisho wa ubaya huwa ni ubaya vile vile. Kwa hiyo mashabiki wote ambao mnakuwa mnajifunza mengi kutoka katika movie hii ya KIPESILE, msisahau tena kujifunza katika hii namna ambayo Halima ameigiza katika movie hii. Ni kwamba Halima anatufunza tusiwe tuna tabia mbaya, tusiwe na ubinafsi, lakini pia tusiwe wachoyo kupitiliza kama alivyo yeye, kwa sababu mwisho wa Halima utakuwa ni mbaya zaidi. Lakini pia KIPESILE anawafundisha watoto wadogo au hata watu wazima ambao wameshikilia imani za kishirikina. Anajaribu kuwafundisha kwamba imani hizo za kishirikina hazina uwezo wa kumfikisha yoyote popote, kwa sababu hazina faida yoyote ile. Zaidi zaidi tu ni kwamba kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia, lakini pia hazina mapato, hazina pesa, hazina chochote kile. Kwa hiyo KIPESILE bwana anatufundisha katika movie hii kwamba inatakiwa tuishi kwa upendo, tuishi katika namna nzuri ambayo itawapendeza watu na jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia babake na Halima, licha ya kwamba alimiliki uchawi tangia alipokuwa na umri mdogo, lakini ni mtu ambaye ametumia uchawi wake vizuri, hajautumia vibaya. Na tunakumbuka alituambia kabisa kwamba yeye ameapa kwamba hatakuja kutumia uchawi wake kwa kumuua yote, lakini kwa hili jambo ambalo mamake na KIPESILE anazidi kumfanyia, basi anaweza akaailisha hicho kiapo chake, anaweza akavunja hicho kiapo chake na kuweza kumuua mamake na KIPESILE, kwa sababu ameonekana kuwa ni kipingamizi kikubwa sana katika maisha yake, lakini anamfuatilia sana mamake na KIPESILE. Ajiandae tena, kwa sababu anazidi kuongeza uadui, licha mwanae kwenda kumwombea msamaha na kujaribu kuweka mambo kwa sawa, lakini yeye anaharibu kila kona. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unatamani kumwona mamake na KIPESILE akipoteza maisha kwa ajili ya kihelehele chake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Kama ulikuwa umesahau kusubscribe, tafadhali naomba usubscribe, lakini pia naomba niache comment yako hapo chini kuhusiana na huu mwendelezo, lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo matukio yanazidi kutokea katika movie hii ya KIPESILE. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.